Peke yake katika ulimwengu huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii inatokana na nini? Hata tukiwa kwenye kwaya, tukiwa kwenye praise team, kuna mtu anaweza akasemwa kajambo kadogo tu, naye huyu kwa sababu anaimba sana anajisikia, alafu yale maneno yakaenda yakamfikia yule aliyesemwa. Mwingine anazila, siendi tena praise, siendi tena kwenye kikundi cha maombi, siendi tena mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mwingine anasemwa, anasema yote haya na yahesabu kama takataka mbele za Mungu kwa sababu ya utumishi ulioko ndani yangu. Ninajua ninayemtumikia, nasimama tena nikiwa imara, naenda nachapa injili, watu wanamuona Bwana kupitia mimi. Hajali amesema mara ngapi. Hii inategemea namna gani ana ukaribu na Mungu. Akienda mbele za Mungu, anamuona Mungu kama kila kitu mbele ya maisha yake. Atazami maneno ya watu, atazami ratiba alionayo, atazami maassignment alionayo, anamtazama Kristo Bwana. It doesn't matter una ratiba kiasi gani. Huwa nawauliza watu ambao wako kwenye huduma yangu, nawapigia simu, namuuliza labda ni Jumapili, namuuliza umeomba leo? Anaambia dadi, sijaomba kabisa. Naambia ulipata nafasi ya kusoma neno? Anasema sijasoma kabisa. Naambia ulipata nafasi ya kula chakula? Anasema dadi, nimekula chakula. Unamuuliza ulipata nafasi ya kuoga? Dadi, nimeoga. Ulipata nafasi ya kuchati kwenye simu? Anasema dadi, nilichati kwenye simu. Naambia lakini